Eh, sasa hiyo vintage humo, sasa humo sasa umemaliza, yaani umekamilisha mchongo.
Acha bwana.
Trust me.
Kuona kwa jumla shilingi ngapi vyote?
Hapo buti 30, suruali 20 50, t-shirt 20 70, kofia 15 85.
Ah, 85.
Sina kwa sababu ya familia, tia 80 Kinyamwezi, tuondoke.
Ah, sasa sikia basi tutafanya vile vile basi tunavyofanyaga au
Nasikia, oh. Sorry mwana. Tunafanyeje?
Ah, kwani hujui kama mimi msanii, unijui? Mimi niangalie vizuri.
Oh, wanakujua kinoma noma, sema unajua biashara mwanangu.
Mimi Saibu TZ.
Wa mwanangu, sikia ngombe kitu kimoja.
Eh. Ah, yani ninachomaanisha mimi kwamba hizi kodi hizi nikipost na kutagi.
Ndio?
God have mercy upon us.
Najua hiyo.
Eh?
Hiyo naijua. Sema nini?
Eh, sasa kama unajua mimi nitatisha.
No, sikia, fanya kitu kimoja sawa.
Eh.
Kama uelewe mazingira wewe bora uache kazi mwana. Hii biashara.
Ah, sasa mimi si nimekwambia nakutagi.
Najua kuna kutagi, ila natakiwa niingize.
Ah, yani nakutagi unapata wateja wengi.
Sikia mwanangu, sikia. Mimi nakurespect mwanangu. Kama uelewi weka kazi afu Kinyamwezi. Wewe msanii kwa sasa msanii nategemea ndio utisha afu tena ndo nataka uniumize.
Kwa unamaanisha ni vipi?
Mimi nilikuwa najua hatutoboi.
Ah, kama una hela sikia, yani kama huna hela acha mali. Labda kama nibaki kupunguzie 10 Kinyamwezi.
Acha wewe usigom wewe, acha usituharibie
Kutagi vipi?
Ah, mimi nitalipia Insta na nini na nini, nitalipia advertisement Kinyamwezi.
muda.
Lakini nakutagi unapata wateja.
Nitalipia advertisement inaondoka hata fresh pia. Sio kwamba kinya ni, lakini business unajua kuna mabosi, kuna uwekezaji, kuna makodi.
Poa, haina shida. Kwa hiyo tagi hutaki.